Hususan maeneo haya ya Kizimkazi na shehia jirani, hatuna cha kukupa kwa namna ambavyo hospitali ile imeongeza chachu katika hospitali yetu ya wilaya Kitogani. Sasa hivi tunajiona kama kwamba tuna hospitali mbili za wilaya ndani ya mkoa huu. Mheshimiwa Rais, kwenye huduma za elimu, tamasha hili limetujengea shule toka za maandalizi. Wanafunzi wetu wadogo wanajifunza, na nadhani waliokuungana na wewe juzi waliweza kuwashuhudia. Wale ni watoto waliomo katika shule ambazo zilianzishwa kwa jitihada za jamii na tamasha liliongeza nguvu na hatimaye wanafunzi wetu wako vizuri, wanajifunza na kucheza. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa, wajasiriamali wadogo wa mkoa wa Kusini Unguja maeneo haya ya Kizimkazi na shehia jirani wamepata ajira na fursa mbalimbali. Tamasha limewakutanisha na taasisi za fedha. Sasa hivi wananchi wa maeneo haya wanaweza kukopesheka na wanakopeshwa na taasisi zetu na wameanza kufanya biashara. Mheshimiwa Rais, vijana wa mkoa huu sasa hivi wamezifikia fursa kiutalii, kiuwekezaji na kujiajiri wao wenyewe katika kazi mbalimbali za amali. Lakini wale wanaokwenda baharini, tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwenye fursa kupitia uchumi wa bluu, vijana wetu wameweza kupata boti, wameweza kupata zana za uvuvi na hatimaye sasa wanaenda kwenye uvuvi ambao unaleta tija kwa wao na kwa taifa kijumla. Mheshimiwa Rais, tamasha hili pia limewagusa wajasiriamali wadogo kina mama. Mheshimiwa, kupitia maonyesho ya mwaka huu tumesajili jumla ya wafanya biashara, jumla ya waliohitaji kuonyesha biashara ama huduma 129. Lakini pia tulikuwa na wajasiriamali na wafanya biashara wadogo ambao hawakuingia kwenye mabanda ya maonyesho wasiopungua 200, hata yule mdogo ambaye alikuwa akiuza karanga, mikate, kachori na vitu kama hivyo. Mheshimiwa, kwa hakika tamasha hili linawagusa kila mtu ndani ya mkoa wetu wa Kusini Unguja. Mheshimiwa Rais, tamasha limeendelea kutuunganisha wana Kusini, wana wa Kizimkazi. Limetuunganisha na kutukutanisha na watu mbalimbali wa ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Lakini tamasha hili Mheshimiwa, kwetu sisi wana wa Kusini tunasema linaimarisha muungano wetu. Tunaendelea kuungana na ndio maana leo hii tuna wageni wengi kutoka Tanzania bara. Hii inaonyesha kwamba tamasha limelenga kuimarisha muungano wetu na sisi tunajivunia hilo. Mheshimiwa Rais, lakini pia tamasha hili limetufanya sasa tuone thamani ya fursa zilizomo ndani ya mkoa wetu. Kizimkazi Festival imesema fursa, shangwe na fursa. Ni kweli shangwe tumepata kushereheka jana, sote tuliburudika pamoja nanyi viongozi wetu wakuu, lakini fursa tumeziona, wawekezaji wanakuja na tunapokea maelekezo na maagizo yenu ya kwamba tuweke mazingira mazuri, tuwaonyeshe maeneo ambayo wanaweza kuwekeza, na sisi tutatimiza wajibu wetu huo ili mkoa wetu uendelee kung'ara. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo, nitumie nafasi hii kuwashukuru tena nyinyi viongozi wetu wakuu, wewe mama yetu kwa maono yako. Kizimkazi ilianza na Kizimkazi Day kwa shehia mbili, lakini kwa mtazamo wako wa kutaka kutuunganisha wana wa Kusini, sasa hivi umetanua wigo na hatimaye shehia nyingine zimeingia, na ndio maana leo tuko hapa Makunduchi Mwehe tukiendeleza sherehe zetu za Kizimkazi Festival. Mheshimiwa, nawakaribisha tena na taarifa tu ndogo ya kwamba hoteli zetu zote kubwa za mkoa huu na ndogo, nyumba za kulaza wageni, wengine walilala mpaka barabarani, kuona kwamba tumepokea wageni kupitiliza. Hii ni faraja kubwa kwetu sisi wana wa Kusini. Niendelee kuwaomba ndugu zangu mliotoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu, muendelee kuzitumia fursa zilizopo Kusini Unguja. Sisi ni wakarimu sana, tutawapokea muda wowote ili tuweze kulinda Kusini yetu, kujenga Zanzibar yetu na kujenga Tanzania yetu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru na asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki nyote.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini.